Shemeji. Mke wangu tulivyokuwa shamba alihisi kitu.
Ko haufanani na wengine.
Ananibaka.
Odi. Odi.
Sijui nani anagonga. Nakuja jamani. Karibu. Ha, mdogo wangu jamani, karibu ndani.
Dada, ni wewe?
Ni mimi, karibu jamani.
Ah, ni hatari.
Jamani, ngoja kwanza niweke begi ndani. Maana sina ndani.
Haya dada, du. Aisee, mazingira yamebadilika sana.
Jamani.
Hapa tu ni kukaa, maana nimechoka.
Kakaangu. Niambie kakaangu, za nyumbani.
Za nyumbani hazina usemi. Kwanza shemeji yuko wapi?
Shemeji yako kawahi kukata majani ya ng'ombe, ila sio muda anarudi.
Sawa dada, lakini mnaendeleaje na maisha ya hapa kijijini? Maana naona kama unanawili hivi wakati haukuwa hivi.
Wewe nawe jamani, hujachaga tu utani wako. Nimenawili na nini? Nawe ingia kwanza ndani kuangazia chochote kitu.
Haya dada.
Haya.
We Kisepe, afu sikie, kama maisha yamekushinda naomba uhame hapa nyumbani uende ukatafute maisha yako.
Oa bro.
Wewe unajikuta muuni, ukatafute maisha yako uhame hapa nyumbani, kwa sababu haiwezekani wewe kujiona kwamba huo urefu unataka kuanza kunipanda kichwani.
Oa bigi mesha kuwa masuala ya kupangiana mimi hiyo michongo sio poa unajua. Mimi kama mimi unataka kunitimua hapa Kiomboe, kama vipi mimi stindoki. Nyumba yenyewe haulisi na ukishaendelea kunizingua, huu mjengo mimi nitautia moto. Mimi nautia moto huu mjengo hapo mimi najikataa. Yaani mimi ukishaendelea kunifuatilia mimi nakwambia blaza. Yaani aka mjengo aka sijui ka kibanda umiza aka unakojitupia ndani humo, mimi nitakuja ukatia moto afu mimi ndo ile mimi nasanda mwanangu. Yaani we tula we sanda. Sasa we chongesha hilo domo, chongesha indo ile na kusikiliza.
Yaani kuna muda mpaka najuta kwa nini nilizaliwa familia moja na wewe.
Oya we.
Maana skendo zinaendelea hapa kijijini.
Sasa wewe sikiliza, hata hili jambo lenyewe wewe leta bwana.
Wewe simu yangu hii, simu yangu hiyo na wewe.
Wewe tulia wewe. Oya we, sitaki mazoea sawa.
Simu yangu hiyo bana.
Oya we, sitaki mazoea.
Oya. Kwa Kisepe.
Mazoea sitaki.
Kisepe simu yangu hiyo.
Oya, oya, hilo Kisepe jina la ukoo tu mwanangu. We tula huko.
Mungu, kwani ulifanya mimi nikazaliwa na huyu mtoto tumbo moja jamani? Kwani usingefanya hata likazaliwa huko mbali? Nilikuwa na ndogo langu leliuni kweli. Sasa simu yangu. Imeondoka na simu yangu. Mimi sijui nitakuwa nampigia nani simu.
Afadhali nimekukuta mkuu.
Ndio, kuna nini tena?
Kuna ugeni umeingia hapa kijijini, hujapata taarifa?
Ugeni?
Ndio ugeni.
Kijijini kwetu hapa nani ameingia?
Sasa kuna mkaka ameingia kijijini kwetu hapa, huo ugeni ndio nimekuja kukuambia.
Mgeni hapa kijijini kwetu? Ni mgeni wa nani?
Mkuu mwenyewe bado sijajua ni mgeni wa nani.
Aha, sawa. Tukutane kilingeni. Waambie na wenzako.
Vipi kakaangu, za nyumbani?
Ni salama tu dada yangu, kama jinsi unavyoniona hapa. Mi niko poa, mzima wa afya. Off kama kwenu yani, na ndio maana nimekuja.
Si wazima. Tuendelea tu vizuri, lakini shemeji yako katoka.
Natafutia ng'ombe chakula.
Sasa kurudi hapo atarudi muda gani au mpaka jioni? Maana
Hamna, sasa atakuwa yupo njiani, achelewi.
atakuwa yupo njiani. Maana nimemiss kweli yani.
Aya, sawa, ngoja arudi.
Lakini dada, mpaka sasa hivi sioni kana kuniita mjomba au ba mdogo.
Kakaangu, muda bado, cheki maisha yenyewe bado magumu.
Dada, muda bado, mwaka wa pili huu kabisa.
Bado kakaangu.
Haya sawa, lakini mimi nilitamani iwe hivyo.
Hamna, hata usijali.
Ba mdogo, ba mdogo hapa ningekuwa naitwa sasa hivi. Ila ndoo hivyo.
Usijali.
Shoga yangu nilikwambia tutakuta maji machafu, mvua ilinyesha jana.
Tena maji machafu. Ah, sasa tutaenda kuchota wapi? Hebu tuone kidogo.
Mpaka mimi nimechoka yani.
Twende tuone sasa tutafanyaje shoga yangu? Unakaa tena? Hebu acha ujinga, chochote maji bwana wewe. Wengine wanakosa hata haya. Kuja tuyachote tu hivyo hivyo. Tutaenda kuchota wapi sasa? Na jana sikuchota maji hata kidogo.
Basi chote hata ya kuoga maana
Weka hapo, utegemee utapata maji mengine zaidi ya haya. Ona tena unatibua unachafua, hebu leta nikuchotee.
tachota shoga yangu maana.
Haya basi chota, ngoja mimi nitoke. Shoga yangu, nimesahau.
Nini tena?
Hey. Iye, nikwambie.
Maana umbea huu.
Njoo kwanza tukae kidogo, yani. Nataka nikupe umbea. Yani uko kijijini mambo ni hivi. Hey, shoga yangu. Yani yule Kisepe, si unamfahamu Sofi? Yani ananisumbua vibaya. Yule bangi bangi zake mimi simpendi. Yani sitaki hata kumsikia. Sio ona nishaurije shoga yangu.
Jenifa shoga yangu, ujue siku hizi wanaume ni wachache hapa duniani. Koo, we mpende hivyo hivyo na mabangi yake.
Yaani kumbe na wewe ni wale wale, kasoro tu majina. Nilitegemea utanishauri kitu muhimu. Yaani mimi nikaolewa na yule mvuta bangi, siwezi.
Shoga yangu. Je, kama yeye ndio ana upendo wa kweli, huenda wewe ndio ukaenda kumbadilisha. Maana upendo una nguvu sana.
Yaani na wewe kumbe ni wale wale. Ah. Tena usio shoga yangu kabisa, yaani wewe sio shoga wewe.
Sawa, shoga yangu twende.
Unanishauri mimi niolewe na mvuta bangi?
Nimekuja hapa nikauliza shemeji yangu Laurent yuko wapi?
Ndiyo shemeji.
Dada akaniambia ametoka kidogo ameenda kuna nini kuchukulia ng'ombe chakula.
Ndiyo
Nikasema basi sawa, anakuja muda gani? Vipi lakini?
Bwana ni heri, nimetoka kutafutia chakula ng'ombe huko.
Yeah.
Si unajua kidogo
Mifugo masuala ya vijijini haya. Naona dadangu anazidi kunenepa tu.
Kidogo shemeji yako nalea. Na ninavyopenda wadada weusi. Haya, aisee.
Ah, shemeji, lakini sasa hivi mimi namuona kwanza kabadilika.
Sasa mbadee kidogo hata nilivyomuoa wakati ule. Kamwili kembamba.
Watu mna majungu.
Hamna dada, sio majungu, si tupo katika story tu tuna relax.
Ndio tusemane.
Au unasemaje bwana shemeji?
Ndio hivyo bwana shemeji. Si unaona saizi kanenepa?
Kanenepa kama bonge mwili mwili.
Toto chafu. Umemwandalia shemeji chakula?
Kaka yangu tena simwandalie chakula. Bora nisile mimi ale yeye kaka yangu.
Nashukuru kwa kujali mke wangu. Maana kupokea mgeni ni jambo la heri. Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Na vipi, umetuletea nini kutoka huko mjini?
Mjini? Tena na nilivyohamisi, nimewaletea vitu kibao.
Sisi tunashukuru sana. Ni wewe lakini?
Ni mimi shemeji yangu, sasa atakuwa nani kama sio mimi?
Aisee, siku nyingi sana.
Ni kweli ni muda sana ndo nikasema hapa inabidi niende kwa shemeji yangu nikamsalimie. Vipi lakini shemeji yangu, mifugo inaendeleaje?
Bwana Mungu mwema. Mifugo imezaliana, tunakunywa maziwa. Ndio maana hata shemeji yako saizi ananenepa.
Wacha we. Sawa shem lake.
Wana Vilinge, mko wapi? Kijiji kumechafuka, sisi kuchezewa hivi hivi. Wana Vilinge wangu, nimewaiteni hapo kwa kazi moja tu. Chimwene. Hapa kijijini kuna ugeni umeingia. Sasa kama kawaida yetu na utaratibu wetu, lazima ripoti kwetu.